Zaidi ya watu 40 wameaga dunia, wengine kadhaa wamepotea na familia zaidi ya 15 kuachwa bila makao baada ya mto wa Kijabe kuvunja kingo zake. Kuna hofu kwamba huenda idadi ya watu waliofariki ikaongezeka kwani bado watu wengi hawajulikani walipo. Huu ni mkasa wa mapema leo Jumatatu, na inaaminika watu wengi wakiwemo watoto wamefukiwa kwenye matope huku shughuli za uokozi zikiendelea. Mamlaka ya barabara za kitaifa KENHA imewataka watumizi wa barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru kuwa makini kwani barabara hiyo imeathiri mita 700 kutoka Mai Mahiu kuelekea Naivasha na kilomita 1 kutoka Mai Mahiu kuelekea Suswa Narok.
Na usiku wa saa 8:30 nikasikia mgurumo ambao sijawahi sikia bereni. Mzee alikuwa amelala, nikamuita tuokoe watoto juu walikuwa wamelala nyumba next. Na kufika tu chini hivi hatukusikia maji, lakini kufungua mlango hivi ukuta ya nyuma ikabomolewa na maji. Sasa sisi tukarutwa nje na watoto, na maji ilikuwa fiti mingi, hata siwezi nikaelezea. Na kwa bahati nzuri sisi tulienda juu ya maji wote mpaka watoto.
Imebeba kwangu ni fence, ilikuwa imebeba miti kwa wingi, gari imebeba, ndio tupata huku mbali. Ilienda kitu 2 hours hiyo maji kitambo ishe. Hii niliona mimi mara ya mwisho, hakuna lingine, juu sijawahi ona kitu kama hii. Niko mbali na mto.
Na mtazamaji, na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Bridget Ngana kwa njia ya simu kutoka eneo